Ya Young Africans kuelekea makao makuu ya klabu pale Jangwani. Ni mashabiki wa Young Africans muda huu ambao wana shangwe kweli kweli, wana furaha kweli kweli baada ya timu yao kuchukua ubingwa mara 29, na hii ni mara ya pili mfululizo Young Africans anachukua taji la NBC na kuweka sawa tangu ianzishe NBC. Ni Young Africans peke yake ambaye amechukua taji la NBC. Hakuna timu nyingine imewahi kuchukua taji la NBC lenye chata ya NBC. Mashabiki wa Young Africans wako wakiwa na furaha na shamra shamra kweli kweli. Huu ni msafara ambao unaelekea makao makuu Jangwani, makao makuu ya Young Africans, na hafla zote, furaha zote zitafanyika pale. Mitaa hapa Dar es Salaam leo imefungwa, mitaa hapa Dar es Salaam leo imesimamisha kupigwa gwaride, kupisha gwaride la Young Africans. Bwana, tupo kwenye gari ambalo wapo mashabiki wa Young Africans wakiwa safarini kuelekea makao makuu ya klabu pale Jangwani. Bwana, tuko na Godi Yanga. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shangwe limekamilika kweli kweli.
Leo ni raha tu ndugu yangu, furaha kwa wananchi kwa sababu
Bwana Godi, nataka nikuibie siri moja.
Niibie.
Tangu ligi kuu ya Tanzania ipewe branding name NBC, NBC, hakuna klabu nyingine ambayo imewahi kuchukua kombe lenye chata ya NBC.
Alafu mapya, alafu yote mapya.
Yote Sikiaje hisia zako?
Mapya. Ni raha na kuwakera tu madunduka, kwa sababu sisi ndio watu wenye furaha kwenye nchi yetu. Tuna raha kuliko watu wote wanaojua wewe. Leo tunashangilia kwa mara ya pili kwenye vurumai kama hii unaona. Hii ni record ya pili tunawawekea madunduka, wanatakiwa walipe, ni deni lingine. Ukiacha yale madeni ya kimashindano, tuna deni nao la ushangiliaji. Tunafunga nchi leo kwa mara ya pili. Nchi hakuna kazi inayoendelea zaidi ya ushangiliaji wa makombe haya. Na hapa hili sio kombe la kafu. Sasa tukichukua kombe la kafu madunduka, nyie madunduka, nawaambia tena, tukichukua kombe la kafu hii nchi mtaiona chungu, mtakimbia kwenye hili taifa. Leo hii ni rabsha rabsha tu unayoona kwamba Dar es Salaam imefungwa. Mkuu wa mkoa mwenyewe amesema leo ni kushangilia Yanga tu. Leo ni kama Yanga Day.
Bwana, mashabiki wamejaa kweli kweli, wakati ambao timu imetoka kupoteza fainali ya Champions League. Hamasa hii mashabiki wameitoa wapi?
Kwanza ni kwa sababu mafanikio tuliyoyapata msimu huu ni kwamba hajawahi kutokea kwenye timu yetu. Hatujawahi kuona timu ambayo imetokea kwenye ukanda huu wa Tanzania kufika kwenye mashindano makubwa kama yale fainali. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wachezaji wetu, tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza leo kwa ajili ya wachezaji waone hii ni shukrani kwao. Tuwashukuru, wajue kwamba sisi tunawaamini na msimu ujao wasisite kufanya makubwa kama haya waliyofanya msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji consistency tu. Yaani tunawapongeza na ndio maana tumeitika kuja kuwapokea. Tumewapokea walipotoka Algeria, ila ilikuwa ni usiku, hawakuona wananchi wamejitokeza kwa wingi kiasi gani. Ila kwa sababu leo ni mapema na jua linawaka, wenyewe wanashuhudia kwamba wananchi wamejitokeza na wanawapongeza. Waliofanya makubwa Champions League wafanye zaidi ya ile.
Godi, baada ya sherehe hizi safari na Mia Tanga mnaenda kwenye fainali na Azam Godi, nataka kusikia kutoka kwako, nini wananchi wategemee fainali ya Tanga?
kabisa, kabisa. Kaka, sisi timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni. Kwa hiyo kitu ambacho wategemea wananchi ni kombe kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, na mimi ni mmoja wapo, na hii gari unaiona hapa ndani hii inaitwa Royal, hii inaitwa Royal Family. Unaijua Royal Family? Hii ndio Royal Family.
Yanga ni Royal Family.
Hii ni Royal Family, yaani familia ya watu matajiri ndio gari hii. Kwa hiyo tutaondoka tutaenda Tanga na Royal Family, matajiri wa mjini wa Young Africans.
Kwa hiyo Royal Family inasafiri.
Royal Family iko Tanga, inaondoka inaenda Tanga, Royal Family. Kwa hiyo hii gari hata ikiwa watu watano, ikiwa na watu watatu inaondoka. Gari pekee ambayo unaweza ukapewa lift wewe usilipe nauli na ukala ukanywa ukalala.
Wala mimi niwapongeze sana kwanza.
Haina noma, mkurugenzi wa Royal Family yuko pale Kaka Gei na vitu kibao, yani unaona huko ndani ni raha tu.
Bwana na
Mkurugenzi kabisa wa Royal Family. Royal Family.
Ase, mambo vipi?
Poa, kwema.
Salama, mambo yanasemaje?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Bwana, nasikia wewe ndo mkurugenzi wa Royal Family.
Mimi ndo mwenyekiti wa Royal Family. Hili tawi bwana, tunahitaji sapoti kubwa sana. Sisi hata tuwe watano tunaenda kuipata Yanga popote ilipo. Sisi ndio wenye Yanga yetu.
Royal Family ndio kila kitu kwetu.
Na hamshindwi.
Hatushindwi kwenda popote kwenye nchi, hata tuwe watatu, tunatoa kosa na tunakwenda.
Safari ya Tanga ipo?
Safari ya Tanga ipo kesho saa 11 jioni, tunaongoza kwenda Tanga kwenye fainali, kwenda kusapoti timu.
Mna uhakika?
Tuna uhakika tunaenda kubeba Azam, hatutishi, hatufanyi chochote, tunaenda kule kuchukua ubingwa wetu, tunarudi Dar es Salaam.
Eh bwana, kwa naam.
Siku hizi wako kitu kimoja, siku hizi timu za hapa ndani tunacheza nazo bila kufanya mazoezi.
Eh bwana, mimi nimesikia ukisafiri na Royal Family tu inakuwa ya kiroyo kweli kweli.
Kama unavyoona tumekuja kuwapokea Yanga. Umeona vibe letu lilivyo, tuko wachache lakini vibe kubwa. Sasa Tanga funiko, yani Tanga tunakokwenda itakuwa funiko balaa. Tunawaomba waandishi mje kwenye hii gari, mtakuja kushuhudia mambo makubwa.
Eh bwana, mimi niwapongeze sana.
Asante sana mheshimiwa.
Mulika warembo, mulika warembo.
Eh bwana, mimi
Royal ina warembo, Royal ina watoto wazuri.
nataka niongee na warembo wa Royal nisikie wanasemaje. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Dominica Dominic.
Hujavaa jezi, wewe ni shabiki wa Yanga kweli?
Ndiyo.
Mbona hujatokeleza na jezi?
Kuna changamoto zimetokea.
Changamoto tu.
Yeah.
Unaitwa nani?
Dominica.
Unaitwa?
Dominica.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana. Madam, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Unaitwa Feti. Eh bwana, Feti kutoka Royal.
Feti kutoka Royal Family.
Ah, eh bwana, ni Royal kweli?
Ah, ni roho tena roho haswa.
Ni Royal haswa.
Yaani sisi hata tukiwa watano tunatembea.
Safari ya Tanga nasikia ipo.
Muhimu we.
Muziki mkubwa kama huu au?
Wa kutosha huu zaidi ya huu.
Kwa hiyo hamna unyonge.
Ah, sisi wanyonge kivu.
Unyonge haupo.
Hatujawahi kumiliki.
Hatupaswi kukaa kinyonge.
Kabisa.
Eh bwana, unajisikiaje wananchi leo wanasherehekea taji lao la 29?
Jamani, leo ni siku yetu muhimu sana. Yaani Mungu aendelee kutuweka.
Kile ambacho ulikifeel siku da Young Africans anachukua ubingwa huu wa 29.
Yes.
Niambie ulikuwa kwenye hali gani?
Ah, jamani nilikuwa na hali mbaya. Kwanza nilikuwa silali. Nilikuwa nateseka.
Kumuomba Yanga achukue ubingwa.
Nilikuwa naombea sana tuchukue ubingwa.
Bwana,
Lakini Mungu ametuona na tumepambana, tumepata ubingwa wetu kama tunavyoelekea sasa.
Msimu umeisha. Kwako wewe kwenye kikosi cha Yanga unadhani nani man of the team?
Nani?
Kwenye kikosi cha Yanga msimu umeisha. Unadhani nani ni mchezaji bora wa timu?
Jamani Mayele. Ah, Mayele, King Mayele. Mayele jamani, Mayele sina cha kuongea jamani.
King Mayele.
King Mayele. Ah, King of the game.
Huna neno.
Sina la kuongea jamani.
Huna baya.
Sina la
Eh bwana,
apewe tu kiatu chake jamani kijana.
Kiatu ametai na Ntibazonkiza.
Ah, jamani roho
Wamefungana na Saido.
Basi ya Mungu mengi.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.